Ni katika adhimisho la misa takatifu ya daraja la ushemasi iliyoambatana na ufunguzi wa yubilei kuu katika jimbo Katoliki la Iringa, ambapo Askofu Ngalalekumtwa ametoa ujumbe huo kwa mashemasi wapya sita waliopata daraja hilo.
Ushemasi ni usaidizi. Wapo makuhani, askofu, wako mapadri. Shemasi anapokuwepo anamsaidia huyu askofu au kuhani, padri katika kutekeleza mambo kadhaa ambayo yanaruhusiwa, na tutayasikia yoyote katika sala na maombi yetu. Nini ambacho shemasi anakifanya ili kiwe ni msaada na ni usaidizi wa ukarimu wa Mungu.
Sambamba na hilo, amesema yubilei kuu ni mwaliko wa kumrudia Bwana, yeye ambaye anasamehe na hataki yeyote kati yetu sisi apotee, bali tuwe salama hadi mwisho.
Ni mwaliko wa kumrudia Bwana, yeye ambaye anasamehe na hataki yeyote kati yetu sisi apotee, bali tuwe salama hadi mwisho, tuweze kukaribishwa kwenye adhimisho la Yerusalemu ya mbinguni. Hivi yubilei ndio hiyo yobele, shangwe, adhimisho la Mungu anayetukubali, anayetusamehe, anayetukumbatia pale inapokuwa kweli tumetubu na tumeomba kweli kwamba Mungu atusamehe na tumeweka kweli nia thabiti ya kuishi Injili yake Kristo.
Amemaliza na ujumbe wa familia takatifu ambapo amesema ndio uhai na msingi wa kanisa, kwani familia takatifu ni kanisa dogo, hivyo ndio msingi wa mambo mengi katika kanisa na jamii kwa ujumla.
Familia ni mazingira ya uhai wa kimungu. Familia ni kikanisa cha nyumbani. Familia ni ngome ya uadilifu. Tukiwa ndani ya familia tunalindwa, tunakuwa salama, na hivi maadili yetu yanakubalika.
Jumla ya mashemasi sita wamepewa daraja hilo jimboni Iringa. Johnson Ndanzi, Iringa, Tumaini Habari.